Karibu tujifunze topic ya leo inakuwa ni chemical bonding. Chemical bonding. Chemical bonding, tuanze na concept. Alright. Tuanze kutumia basic compounds ambazo ziko nyumbani, mfano kama table salt, sodium chloride. Sodium chloride is something like sugar. Okay. Something like hydrogen gas, oxygen gas, or water molecule. All right. Water molecule. Hizi compound zote tukianza na sodium chloride, sugar, hydrogen gas, oxygen gas au water molecule, ni muunganiko wa atom zaidi ya moja kutengeneza compound, au sio? Hii sodium chloride imetengenezwa na muunganiko wa sodium na chlorine. Kwenye sugar, something like glucose, kuna muunganiko wa carbon, hydrogen, oxygen katika different ratios, au sio? Kwenye hydrogen kuna muunganiko kati ya, I mean, kwenye hydrogen gas kuna muunganiko kati wa hydrogen atom na hydrogen atom. The same kwa oxygen gas kuna muunganiko kati ya oxygen gas, oxygen atom na oxygen atom. Kwa water molecule kuna muunganiko kati wa hydrogen atom, oxygen atom and hydrogen atom. Sasa hii force of attraction hapa ambayo inashikilia hizi atoms tunaita ni chemical bond. Okay? Kuna force ambayo imeshikilia sodium atom na chlorine atom hapa. Hii force inaitwa ni chemical bond, okay? Kuna force ambayo imeshikilia hii carbon na hydrogen, hydrogen na oxygen, hydrogen na hydrogen, oxygen na oxygen. The force between the two atoms is called the chemical bond. Therefore, by simple definition, a chemical bond is a force of attraction that holds atoms in a molecule or in a compound. Okay? Kwa ni ile nguvu nasema. Ni ile force ambayo inashikilia hizi atom mbili in a molecule au in a compound, okay? Okay, swali linakuja. Why do atoms combine? Au why a chemical bond? Okay, kwa nini atoms zisiwe tu free zikazunguka? Mfano kama sodium ion ikawa free na chlorine ion ikawa free, okay? Why do they combine to form a chemical bond? Alright, tunafanya hivi. Kuna kitu kwenye chemistry tunakiita octet state. Octet state au duplet state. Hizi state mbili ndo the most stable states of an atom, okay? Kwenye topic iliyopita atomic structure au periodic table, periodic classification, tuliona kwamba kila atom inataka kuwa stable. Na namna ya hiyo atom kuwa stable ni kwamba kule katika valence electrons au katika zile electrons za nje itabidi at least kuwe na electron maximum electron 8 au electron 2. Mfano kama hydrogen, unajua hydrogen ana electron 1, sivyo? Sasa ili awe stable inampasa kuwa na electron 2 nje, something like this, au sio? Na mfano labda chlorine ana 2 ratio 8 ratio 7, okay? Kwa tunamwona chlorine nje ana electron 7 na itabidi awe na elektroni 8 ili awe stable. Kwa hiyo hydrogen akiundergo chemical reaction akapata elektroni 2 nje, tunasema amefikia duplet state, kwa anakuwa yuko stable. Chlorine akiundergo chemical reaction akapata elektroni 1 nje zikawa 8 nje, tunasema amefikia octet state. Kwa kifupi ni kwamba atoms combine so as to become stable. To become stable, ambao ndio hiyo either octet state au duplet state. Duplet state, okay? Katika hii chemical bonding ziko za aina mbili. So kwanza kuna ionic bonding, ionic au electrovalent. Electrovalent. Ya pili ni covalent bonding. Covalent bonding. Okay? Hii ionic bonding au electrovalent bonding is a type of bonding which involves transfer of electrons. Kwa this is, hii ni ile chemical bond ambayo hizi atom mbili ambazo zinaungana zinaungana kwa movement ya electrons. Kuna atom moja ina move ina share electron, I mean sorry, kuna atom moja inakuwa ina lose electron na nyingine ina receive electron. Moja ikisha lose electron inakuwa ion na nyingine ikisha gain electron inakuwa ion, then wana attract, wana form bond. Ngoja nikuonyeshe mfano. Unajua sodium ni namba 11. Kwa hiyo ratio yake ni 2 ratio 8 ratio 1. Something like chlorine ratio yake ni 2 ratio 8 ratio 7, au sio? Kwa sodium itabidi a lose electron, au sio? A lose electron ili ibakie 2 ratio 8. Akilose electron anakuwa anabakia ion, anakuwa ni ion, au sio? Na chlorine itabidi again electron ili iwe 2 ratio 2, I mean ratio 8 ratio 8. Kwa hiyo hii electron ambayo ilitoka kwa sodium hapa imekuja hapa, kwa chlorine. Kwa hiyo sodium ame lose electron moja akawa positive, na chlorine amegain hiyo electron ikaja ikakaa hapa, nimekuja kuwa na akigain electron anakuwa negatively charged, au sio? Kwa sasa since tunafahamu it is a basic principle kwamba opposite charges attract, au sio? Kwa kushakuwa na ion mbili, moja ni positive, nyingine ni negative. Of course they have to join together due to the force of attraction. Negative inamvuta positive, that's basic, au sio? Kwa hiyo zinaungana zinatengeneza bond. Kwa hii bond hapa imetengenezwa baada ya sodium kurusha electron kwa chlorine na chlorine kukamata hizo electron kutoka kwa sodium. Kwa hiyo hiyo movement of electrons inafanya hii bond kuwa ionic. Therefore, by simple definition, ionic bonding is a type of chemical bond which involves the transfer or movement of electrons. Na hii bond inatokea kati ya metal na non-metals. Kwa nini? Sababu metals ndo zina tendency ya kuform positively charged ions na non-metals zina tendency ya kuform negatively charged anions, au sio? Yeah, therefore, so if you have negatively charged atom and a positively charged atom, of course zitaungana zitatengeneza chemical bond, metal na non-metal, right? Aina nyingine ya bonding ni ionic bonding. Tutaangalia mifano mwishoni ambayo itakufanya uzidi kuelewa zaidi, lakini for now pata concept kwanza. Covalent bond. Covalent bonding, this is a type of chemical bond, of course. This is a type of chemical bond which involves sharing of electrons between atoms to form a compound, okay? Kwa sasa hii type of bond hakuna movement ya electrons. Hakuna atom anaye lose electron wala hakuna atom anaye receive electrons. However, kila atom ina share electron iliyopo nje na atom mwenzake ili wote wafikie ile stable state. Mfano, ukimchukua labda someone like hydrogen, tunajua hydrogen ana electron moja. Then labda chlorine ana 2 ratio 8 ratio 7. Sasa kuna mawili hapa. Itabidi hydrogen atom again electron moja, right? Ili awe na mbili, afikie duplet state. Afikie duplet state. At the same time, chlorine vile vile itabidi naye again electron moja ili afikie octet state. Sawa. Sasa Chlorine haiwezi kusend electron moja hapa, sababu kwenye valence yake, kwenye valence shell kuna electron 7. Na huyu naye of course katika hali ya kawaida hakuna namna yote ambayo electron zinaweza zikamove. Therefore itabidi wa share. Itabidi last shell ya huyu hapa iungane na last shell ya huyu hapa, ili sasa at least huyu nje awe ana 8 na huyu atakuwa na 2, something like this, okay? Tunajua kwamba huyu hapa ndo hydrogen nje na electron moja, then we have chlorine. Chlorine ana 2, hapa zipo 8, then nje na 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 hii hapa, au sio? Kwa hivyo sasa ili wote wafikie ile stability, itabidi hii sheli hapa hizi iungane, na ikishaungana maana yake itakuwa hivi. Ngoja nifute afu nichore upya, nifute na hizi electrons. Okay, wakishaungana itakuwa hivi, ambapo itabaki na electrons zake hizo zile 1, 2, 3, 4, 5, 6, then ya 7 hii hapa. Lakini sasa na hii electron ya hydrogen hapa, hii X hii, na yenyewe sasa hivi itahesabika kwamba ni electron ya chlorine. Alright, kwa maana tayari hizi ring za nje zimeshashikamana, zimeshaungana, zimekuwa kitu kimoja. Electron moja kutoka kwa chlorine, nyingine kutoka kwa hydrogen. Lakini vile vile na huyu hydrogen hapa, na hydrogen hapa naye pia katika shell yake ya nje hautamhesabia kama ana electron moja tena kama hapa mwanzo. Tutahesabu kwamba sasa hivi naye ana electron mbili. Kwa nini? Kwa sababu ashapata electron moja kutoka chlorine. Kwa hiyo at this point chlorine kwa nje ana electron 8 na hydrogen kwa nje ana electron 2. This is octet state, this is duplet state. Kwa hii type of bonding ambayo inapatikana baada ya atoms kushare electron inaitwa ni covalent bond. Therefore by this sharing of electrons tunaform kitu kinaitwa hydrogen chloride. Twende kwa mfano mwingine wa covalent bonding. Tuchukue mfano wa water molecule. Hii ni muunganiko kati wa oxygen moja na hydrogen mbili, au sio? Kwa hiyo tunafahamu kwamba kwa oxygen ni wangapi? Ni wanane. Kwa hiyo ana 2 ratio 6, right? Kwa sasa hydrogen atom, I mean oxygen atom, ili nje awe na 8, ili afikie ile octet, itabidi apate elektroni mbili. Alright? Itabidi apate elektroni mbili. Hydrogen hapa ana elektroni moja. Ili afikie duplet itabidi apate elektroni moja pia, sivyo? Kwa hivyo sasa kwa hydrogen atom moja haiwezi kumsatisfy oxygen atom mmoja, maana huyu hydrogen mmoja atapeleka elektroni moja hapa. Of course zitakuwa 7. 7 haijafikia octet mpaka ziwe 8. Therefore we need another hydrogen atom ili at least kuwe na hydrogen atom mbili ambao kila mmoja atashare electron moja na zitakuwa 8 kwa oxygen, something like this, okay? Mfano huyu hapa ni oxygen ana 2 2, hapa ana elektroni 6. Kwa tuna 1, 2, 3, 4, 5, 6, si ndivyo? Kwa bado itabidi apate elektroni mbili yawe stable. Hapa tutakuwa na hydrogen atom moja moja na elektroni yake moja hapa, mwingine hydrogen atom ni huyu hapa, naye ana elektroni moja hapa, okay? Kwa sababu wakija wakiungana hawa kitakuwa kitu kama hichi. Oxygen atabaki vile vile hapa ni moja, moja, mbili, then 3, 4, 5, 6, 7, imekaa hivyo, okay? Then akishaungana na huyu hydrogen hapa kitakuwa kitu kama hichi. Hydrogen ataweka elektroni yake hapa na hydrogen mwingine huyu ataweka elektroni yake hapa. Alright? Kwa at this point this is hydrogen, hydrogen, oxygen, okay? Kuna bond hapa, kuna bond hapa. Kwa at this point huyu hydrogen hapa kwa nje ana elektroni mbili.
Sababu ashapokea elektroni moja kutoka kwa oxygen. Vile vile huyu naye pia ana elektroni mbili kwa sababu amepokea elektroni moja kutoka kwa oxygen. Vile vile huyu oxygen mzima nje ana elektroni 8. Why? Sababu mwanzo alikuwa na 6, lakini ameshare moja kutoka kwa, I mean, hydrogen atom ya huku imeshare elektroni moja na huku imeshare elektroni moja. Kwa jumla zinakuwa zipo 8. Kwa hiyo oxygen kafikia octet state, huyu kafikia duplet na huyu kafikia duplet, okay? Kwa sababu hiyo ndio maana halisi ya covalent bonding. Tofauti yake na electrovalent ni kwamba hii ni electrons zinakuwa shared. Zile valence electrons zinakuwa shared ili kila atom ifikie either octet state au duplet state. Lakini kwa electrovalent ni kwamba zile atom ambazo zinaungana, kila moja either mmoja wapo ana lose electron na mwingine ana gain electron ili kufikia either octet state au duplet state. Kwa kumbe the big deal behind hii transfer na sharing of electrons, swala tu ni kwamba atom ifikie octet state na duplet state. Although kuna naturally occurring elements au atoms ambazo zenyewe zipo katika octet state exactly au duplet state. Atom ambayo katika duplet state naturally ni helium. Atom ya pili ina electron mbili. Kwa hii atom iko very very unreactive. Unreactive why? Kwa sababu ipo stable. Kumbuka electrons, I mean atoms zina combine ili kufikia stability ya octet au duplet. Huyu tayari ana duplet state naturally, therefore hataki tena ku react. Wengine na kina neon, wakina xenon, wakina argon and so many more. Hawa kwa pamoja wanaitwa noble gases. Yes, noble gases. Mara nyingi ni gases ambazo ziko very unreactive, hazireact. Kwa nini? Sababu zimeshafikia ile stability ambazo atom nyingine huwa zinazitafuta, ili ndo maana huwa zinafanya bonding. Alright? Then tuangalie tofauti kati ya electrovalent bonding au ionic bonding na covalent bonding, au sio? Ionic bond, tuanze na ionic bonding, tuandike kwa hapa ionic bonding. Nitakuwa nasema za ionic bonding afu za covalent tunazi reverse, okay? Kwa tukianza na hii ionic bonding, nasema kwamba hii inakuwa formed by the transfer of electrons between the reacting atoms, between the reacting atoms. Kwa ile covalent inakuwa formed by the sharing of electrons. Tofauti tu ni sharing na transferring. Hii ni transferring, ile covalent bond ni sharing of electrons, okay? Hii ionic bond nasema kwamba inapitisha umeme. Okay, nasemaje kwa Kiingereza? Conducts electricity. Kwa nini ina conduct electricity? Sababu kumbuka, iliform mwanzoni ions something like this, okay? Kwa hivyo unajua whenever there is positive and negative charged, kuna electron, maana kuna electricity. Maana kiuhalisia electricity ni movement of electrons. Na kama hapa kuna movement of electrons ili form bond, kwa hiyo of course hii bond lazima iwe inapitisha umeme. However, kwa covalent bond ile pale haipitishi umeme. Alright? Tunasema vile vile hii ionic bonding involves the formation of ions. Like seriously, ili upate ionic bonding lazima kwanza atom moja alose electron na mwingine again electron. Ukisha lose electron unakuwa positively charged. Ukisha gain electron unakuwa negatively charged. Then kwa kuwa opposite na negative zinakuwa attracted, zina attract, zina form ya ionic bonding. Kwa hiyo lazima ions zitokee kwanza, hizi hapa, hizi charged atoms, okay? However, kwa covalent bonding hakuna haja ya kuform hizi ions kwa sababu kumbuka hakuna movement of electrons. Hakuna anayegain wala anaye lose. Kwa covalent wote hivyo hivyo kama walivyo wanashare electrons zao za nje ili kila mmoja awe happy, awe stable, au sio? Kingine, hii ionic bonding ni stronger kuliko covalent bond, Lakini vile ionic bond ina form between metals and non-metal. Lakini ile covalent bond ina form between non-metals only. Okay? Yeah, hizo ndo roughly definitions za, I mean, sorry, roughly differences between ionic bonding and covalent bonding. So therefore, baadhi ya maswali ambayo unaweza kuwa unaulizwa ni mfano ukapata labda compound kama hii sodium chloride, alafu ukaambiwa useme either the bond between the two atoms ni ionic au covalent. Ukiambiwa swali kama hilo, cha kwanza lazima uconsider kwamba uconsider non metal na metals. Tunajua metals zinaanzia kwenye group 1 mpaka at least group 4. Yes. Group 4, yes. Nitrogen sio metal, non metal. Kwa hivyo tunategemea sasa kuanzia kwenye nitro, kwenye group 5 na kuendelea mbele, hizo non metals. Kwa hivyo sasa ukipewa swali kama hili kwamba utambue either hii compound ni metal, hii chemical bond ni ionic au covalent, cha kwanza jaribu kuangalia electronic configuration zake. Kama sodium unajua ana electron 11, kwa ni 2 ratio 8 ratio 1. Oho, kumbe nje ana electron moja huyu jamaa, sawa. Chlorine ana 2 ratio 8 ratio 7. Nje ana 7. Kwa huyu jamaa itabidi lazima gain. Why? Na non-metals always gain electrons, metals always lose electron. Kwa najua huyu jamaa hatakuwa na haja ya kugain electron 7. Kwa nini? Sababu metals hawagain. Kwa the only way out hapa ni huyu jamaa kulose hii moja, na huyu jamaa naye pia itabidi again hiyo moja iliyopotezwa. Kwa ukishaona kama kuna hii movement of electrons kutoka kwa sodium kuja kwa chlorine, unajua aha, hii itakuwa ni ionic bonding. Why? Sababu kuna movement ya electrons. Kwa this is ionic bond, okay? Mfano mwingine kitu kama nini? Unaweza kupa compound kama water, tumeshaiangalia. Let's say magnesium oxide. Magnesium oxide, au sio? Magnesium oxide, tunaanza na magnesium mwenyewe. Huyu ni ana electron ngapi jamaa? 12. Kwa ni 2 ratio 8 ratio 2. Aha. Oxygen naye ana 2 ratio 6. Sawa. Kwa roughly unaona kabisa huyu jamaa oxygen kapelea elektroni mbili ili afikie octet state, au sio? Na huyu magnesium itabidi alose hizi mbili huko nje, hizi mbili hizi azilose ili abaki na hii nane nje ambayo ndo octet state. Magnesium ni metal, oxygen non metal. Kwa hiyo kwa magnesium ni metal, nategemea ata lose electron. Ata lose electron ngapi? Ata lose kiasi cha electron ambao akilose hizo atabakiwa na nane, ambao ni ngapi? Ata lose mbili. The same way kwa oxygen naye pia itabidi ya gain electron hizo mbili ili apaziwe nane. See that? In other words tunapata definition ya valence hapa hapa. Valence is the number of electrons that an atom loses or gains during a chemical reaction. Okay? Kwa roughly angalia magnesium ana itabidi apoteze electron ngapi nje ili ibaki octet. Inabakia itabidi apoteze electron mbili. The same way oxygen itabidi ya gain electron ngapi ili afikie octet state, itabidi ya gain mbili. Therefore magnesium metal atakapo lose electron mbili ataform magnesium 2 positive, magnesium ion hiyo na hizi electron mbili zake, au sio? Oxygen atom itabidi, okay, ngoja niandike in the opposite way, itabidi again hizi electron mbili, alright, ili aform oxygen atom, au sio? Kwa huyu magnesium akuwa ni metal, ame lose Then huyu oxygen alikuwa non metal amegain. Kwa hii inapelekea kuwepo kwa positively charged magnesium na negatively charged oxygen. Therefore lazima ziungane, zikiungana zina form magnesium oxide. Alright? Kwa since kuna hii movement of electrons, kama huyu alilose mbili na huyu akagain mbili, obvious hii bond hapa itakuwa ni ionic bonding. See that? Kwa it is simple like that. Ukiangalia hapo kuna metal na hapo kuna non metal, na mmoja aligain na mwingine aka lose. Unajua hii ni ionic bonding. Kwa hiyo cha msingi hapa ni kujua electronic configuration ili ujue yupi itabidi lose ngapi na yupi itabidi again ngapi ili kufikia octet state, okay? Tuangalie mfano mwingine, something like calcium chloride. Alright, calcium chloride. Calcium chloride, calcium mwenyewe ana 2 ratio 8 ratio 8 ratio 2, right? Hii ni 10, hii ni 18 ya 2. Then chlorine mwenyewe ana 2 ratio 8 ratio 7, right? Therefore ukiangalia hapa roughly itabidi sasa calcium ili afikie nje octet state, na kwa kuwa ni metal itabidi a lose hizi mbili hapa. Akilose hizi mbili atabakia na hii octet state hapa, hii 8 itabakia nje. Chlorine itabidi again moja. Key point. Sio itabidi again hizi mbili, no, itabidi again moja ili ifikie 8 hapa. Lakini hapa mbona calcium atalose mbili? Well, simple. Na ndio maana sasa ukiangalia kwenye hii compound hapa chlorine wako wawili. Okay? Hawa hapa wako wawili. Kwa sasa itabidi tuna chlorine mwingine hapa 2 ratio 8 ratio 7, au sio? Kwa sasa hizi mbili ambazo zitapotezwa hapo kutoka kwenye calcium, moja itakuja hapa na nyingine itakuja hapa. Okay? Kwa hiyo akipoteza hizi mbili atabaki na 8 zake nje ambayo ni octet state. Moja itakuja hapa ambayo itakuwa ni octet state, zitakuwa 8, na nyingine itakuja hapa itakuwa ni 8, vile itakuwa ni octet state vile vile. Okay? Kwa calcium atakapolose hizi mbili, calcium metal atakapolose electron mbili, ataform calcium ion plus electron mbili, au sio? Chlorine wa kwanza atagain electron moja, ataform chlorine anion, na wa pili atafanya hivyo hivyo, ataform chlorine, sorry, ataform chlorine metal, hii ni metal. Yeah. Kwa hivyo sasa hii itapelekea kuwepo kwa positive charged calcium, negative charged chlorine, negative charged chlorine. Hawa wakiungana ataform calcium na chlorine wawili. See that? Kwa hii na yenyewe pia ni ionic bonding. Why? Kwa sababu kuna movement of electrons ili kutengeneza hii compound ya calcium chloride. Mfano mwingine tumwangalie calcium oxide, ambao tunafahamu calcium ana 2 ratio 8 ratio 8 ratio 2, then oxygen ana 2 ratio 6. Hii ni simple sana, si ndio? Huyu itabidi calcium ni metal, itabidi a lose electron ngapi? Mbili, ili abakie na electron 8 nje. Huyu naye itabidi again electron ngapi? Mbili, ili ziwe 8. Kwa hizi ambazo zimepotezwa na calcium, hizi mbili ambazo zimepotezwa na calcium, itabidi oxygen atom azichukue atengeneze oxygen atom. Kwa hiyo itapelekea kuwepo kwa oxygen anion na, I mean oxygen cation na, sorry, itapelekea kuwepo kwa calcium anion na calcium cation na oxygen anion, okay? Kwa hiyo hizi mbili zitaungana itaform calcium oxide. Kwa hiyo nayo pia ni ionic bonding. Why? Sababu kuna movement of electrons. Chukua mfano mwingine wa compound nyingine ni something like let's say carbon dioxide. Alright? Kwa tunafahamu carbon ni wa 6 kwa na 2 ratio 4. Oxygen ana 2 ratio 6. Alright? Kwa sasa tunaangalia hapa carbon itabidi nje apate elektroni 8. I mean sorry, itabidi apate elektroni 4 ili zifike 8 ndio afike octet. However, oxygen itabidi naye pia apate elektroni 2. Usipate elektroni 2 ili afikie octet. Lakini the good thing ni kwamba kama compound yenyewe ilivyo inaonyesha kwamba hapa kuna oxygen 2, okay? Kwa Kwa tumeweka na oxygen mwingine hapa 2 ratio 6, okay? Kwa sasa hapa kuna mawili. Kwanza kuna huyu anataka mbili na huyu anataka mbili. Lakini huyu hapa anataka nne. Kwa tujaribu kuwachora tuone inakaaje. Huyu hapa ni carbon, alright, ana 2 2. Huyu ni carbon, ana tuandike 2 1 2 3 4, okay? Huyu hapa ni oxygen wa kwanza, ana 1 2, then ana 1 nje, 2, 3 4 5 6. Oxygen mwingine hapa ana 1 2 nje, ana 1 2 3 4 5 6, okay? Huyu ni carbon, huyu ni carbon, oxygen, huyu ni oxygen. Ili waungane na kila mmoja afikie octet state, itabidi itokee sharing. Hizi itabidi zishare, hizi electrons za nje zishare. Zikishare kitoka kitu cha namna hii. Tutakuwa tuna carbon hapa ana 1 2 3 4 5 6 kama kawaida. Then ameungana sasa na oxygen ambao ana 1 2, zimeungana hizi, kuna 3 4 5 6, then 7 8. Okay, oxygen naye ana 1 2 3 4 5 6 7 8. Okay, kwa sababu carbon hapa tayari sasa hivi naye nje ana electron 8. 1 2 3 4 5 6 7 8. Alright, kwa nini? Sababu amechukua mbili, amechukua mbili kutoka kwa oksijeni huyu huku na amechukua mbili kutoka kwa oksijeni huyu huku. Kumbuka alikuwa anataka nje afikiwe ngapi? Nje alikuwa anataka apate 4. Okay? Kwa sababu amechukua mbili kutoka kwa oksijeni huyu na mbili kutoka kwa oksijeni huyu. Lakini vile vile kila oxygen ameshare electron, amepata electron mbili kutoka kwa carbon. Kwa hiyo imetokea ni sharing, okay? Kwa kama ni sharing of electrons, of course this is covalent bond. Okay, so that's it for today. Tukiangalia tumeanza na concept ya chemical bonding. Okay, ni muunganiko kati ya atom mbili au zaidi ili kutengeneza molecule au kutengeneza compound. Kwa nini atoms zinaungana ili kufikia octet state au duplet state? Octet state ni ile state ambayo atom kwa nje inakuwa na electron 8, while duplet state ni ile state ya atom ambayo kwa nje inakuwa na electron 2. Okay, ambayo tukaona hiyo octet state na duplet state ndo the most stable state of an atom. Types ya hizi bond kuna ionic ambayo inahusisha transfer of electron na covalent bond inahusisha sharing of electrons. Tukaangalia baadhi ya mifano, tukaangalia hiyo, tukaangalia tofauti zao. Hiyo ilikuwa ni mifano. Yeah. So we have covered so much today. I think topic inayofuata itakuwa ni mole no, balancing of chemical equation and reactions, ambayo tutaenda hapa kwenye masuala ya ionic equation and all that. Kwa hiyo thanks for watching and share hii video kwa mtu ambaye anahisi naye ana struggle kwenye chemistry. Thank you, bye bye.